Waziri wa mipango maalum Esther Murugi amelaumu vyombo vya habari kwa masaibu yanayomkumba kufuatia matamshi yake kuwa wagonjwa wa HIV wanapaswa kutengwa. Akizungumza bungeni, waziri huyo alishikilia kuwa alinukuliwa kimakosa na vyombo vya habari na sasa anataka mjadala huo kufikia kikomo. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Sam Ogina.
Bila shaka waziri wa mipango maalum Esther Murugi amekuwa na wakati mgumu kufuatia matamshi aliyotamka akiwa mjini Mombasa kuwa wagonjwa wa virusi vya ukimwi wanafaa kutengwa. Na sasa waziri huyu analaumu vyombo vya habari kwa masaibu yanayomkumba.
Mr. Speaker, I raised the issue of Cuba in order to foster discussion and debate and never intended to imply that Kenya should move to a strategy of incarceration. This would be contrary to many human rights conventions that Kenya has signed.
What she said has been taken out of context, and it's actually strange that the press has a strange way of using clips to actually peddle falsehoods.
Murugi amejipata matatani huku waziri mkuu Raila Odinga na mkewe Rais Bi Lucy Kibaki wakikashifu vikali matamshi yake. Murugi sasa anataka mjadala huo kufikia kikomo.
I really would ask the honorable member that I don't revisit this issue. It has caused me a lot of stress because first of all, I know my good friends who have died of HIV and AIDS. I have relatives who have HIV and AIDS, and at no time did I wish anybody to be isolated.
Taifa la Kenya lina sheria zinazokashifu unyanyapaa pamoja na kutengwa kwa wagonjwa wa HIV.
Na mkurugenzi mkuu wa Tume ya Kitaifa ya Kupambana na Ufisadi nchini PLO Lumumba ameelezea tena kutoridhishwa kwake na uamuzi uliotolewa na jaji wa Mahakama Kuu Kalpana Rawal uliozuia tume hiyo kuchunguza mali ya mkurugenzi mmoja wa shirika la kiserikali. Akizungumza katika kikao na waandishi wa habari, Lumumba alisema tume hiyo itawasilisha ombi mahakamani kwa madai kuwa uamuzi huo huenda ukakandamiza juhudi za kukabiliana na jinamizi la ufisadi nchini. Lumumba alitilia shaka uamuzi wa Rawal haswa baada ya tume hiyo kuwasilisha asilimia 75 ya ushahidi kwa jaji huyo.
Mkurugenzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini PLO Lumumba alisema kuwa uamuzi wa jaji wa mahakama kuu Kalpana Rawal ya kuizuia tume hiyo kumchunguza mkurugenzi wa shirika moja la kiserikali huenda ukakandamiza juhudi za tume hiyo za kukabiliana na jinamizi la ufisadi nchini. Lumumba alisema kuwa tume hiyo itawasilisha ombi dhidi ya Jaji Rawal kwa madai kuwa uongozi huo ulienda kinyume na vita dhidi ya ufisadi, huku akisema kuwa kila mtu atavuna alichopanda.
Anayefuga kuku na atarajie vifaranga, si ndama. Tatizo lililoko la hapa Kenya ni ya kwamba mfugaji kuku yeye anachuma ndama, na hilo ni jambo ambalo haliwezekani ila kwa miujiza, na ndilo jambo ambalo tulifikisha kortini, tukamwambia hakimu, imekuwaje watu hawa kila kukicha wanachokishughulikia ni kuku? Na tukiangalia kama kuku hawa wametaga mayai vikaota vikazalisha vifaranga, hatuvioni vifaranga. Tunachoona ni ndama. Yeye amepata ndama kwa namna gani?
Kando na kukata rufaa, tume hiyo pia imesema kuwa itawasamehe wale wataowasilisha mali ambao walitapeli. Lumumba alisema kuwa maafisa wote wa umma ni lazima wakaguliwe jinsi walipata mali yao kama njia moja ya kupigana na ufisadi katika sekta za umma.
The purpose of wealth declaration is to determine that at the point of declaration of your wealth and at the point when we are asking for the forms, we want to know what you have acquired and what you have acquired legitimately, and indeed what your wife and adult children own, because we can hide these things in the names of our wives and adult children.
So going into public service is not going to be just something that is rosy. You must know that you are opening yourself for public scrutiny.
Aidha, Lumumba amesema kuwa tume ya KACC ikishirikiana na UNDP inapanga mikakati ya kutaka kurekebishwa kwa sheria kuhusu kampuni ili kuhakikisha kuwa kampuni zinamilikiwa na watu wanaojulikana.
One of the things that we are recommending is that the Companies Act be amended so that when you incorporate a company, will have your photograph there to ensure that companies are incorporated by known persons. So change the wealth declaration forms.
Lumumba aliyasema haya wakati wa kikao na waandishi wa habari hapa jijini. Kiama Kariuki, Mchipuko wa Habari.
Mtoto mmoja wa kiume amepatikana ametupwa kwenye vichaka karibu na maporomoko ya maji ya Thompsons. Mtoto huyo aliokolewa na kundi moja la kina mama waliokuwa karibu na eneo hilo. Sasa wamempa mtoto huyo jina Moses Mwai Kibaki.
Nancy Mwihaki alikuwa anaokota kuni ndani ya kichaka akiwa pamoja na mamake wakati waliposikia kilio kikitoka kwenye kichaka.
Kaenda kurokota kuni na mama yangu, tukasikia mtoto akilia. Mtoto alilia, tukasikia kama ni ndege, tukasikia si ndege, tukaambiana ai, huyo analia kama mtoto mwenye anataka matiti. Sasa tulisongea karibu, tukakuta mtoto amewekwa kando na sweta kando. Si tulichukua mtoto sasa tukamfunga na nini na sweta.
Umati ulikutanika ili kushuhudia kitoto kichanga kilichokuwa kimetupwa. Wanawake walimwokoa na kumpa jina la rais wa taifa.
Mtoto hatujui jina yake, lakini tumempatia jina, anaitwa Moses Kibaki.
Kisha baadaye mtoto huyo alipelekwa katika hospitali ya wilaya ya Nyahururu ili afanyiwe uchunguzi wa kimatibabu, huku uchunguzi ukiendelezwa wa kumtafuta mama yake. Naibu meya wa Nyahururu Irene Wachuka amekiri kuwa hii si mara ya kwanza kisa kama hiki kushuhudiwa katika eneo hilo.
Na mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za mchipuko wa habari na K24. Kwa hivi sasa tutapata ujumbe mfupi kutoka upande wa pili wa studio, lakini baada ya muda usio mrefu nitarejea na habari kutoka sekta ya biashara. Endelea kuwa nasi.